Mambo vipi mwanamichezo na mtazamaji wa AKAM TV, karibu. Leo ni Jumanne tarehe 29 ya mwezi Novemba mwaka 2022. Unbeaten is over, ndivyo unaweza kusema baada ya klabu ya Yanga kufungwa na Ihefu mabao 2-1 katika uwanja wa Highland Estate mkoani Mbeya na kusababisha kuvunjika kwa rekodi ya kufungwa takribani mechi 49 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna msemo usemao kwamba adui yako mwombee njaa, na kama ilivyo kawaida kwa timu hizi mbili, nazungumzia Simba na Yanga, kuchekana kila mwenzake anapofanya vibaya. Basi kwa upande wa Simba leo, CEO wa Simba Barbara Gonzalez yeye ametoa komenti yake hii mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu. Ameandika hiki lugha yake, si ni lugha gani hii, sijui Kichina hiki, lakini mwishoni kabisa ameandika kwamba lugha gani inatumika Mbeya kutoa salamu? Hiyo ni comment ya Barbara Gonzalez CEO wa Simba mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu. Lakini afisa habari wa Simba Ahmed Ally naye hakuwa mbali, alizungumza, ametoa comment yake fupi, amezungumza kwamba wamelowa. Hiyo ndio comment ya afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kuzungumzia hilo. Lakini pia afisa habari wa muda wa Azam FC HASHEEM Ibwe naye ametoa ya moyoni akimtania afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, huyu mtani wake huyu, yeye ameandika bwana, ameweka kimaiki kikimuonyesha mtoto akiwa anazungumza kwenye video, lakini chini yake ameandika maneno kwamba mahojiano ya afisa habari baada ya mechi kwako Ali Kamwe, akamtagi hapo afisa habari wa Yanga akasema unaonaje mechi ya leo? Maajabu yake sasa nitumie DM. Hiyo ni comment ya kaimu afisa habari wa Azam FC HASHEEM Ibwe mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo wao kule mkoani Mbeya dhidi ya Ihefu. Mambo mengi ambayo yanazidi kuzungumzwa mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa leo, lakini kwa kifupi na machache ambayo wameweza kuyazungumza viongozi wa timu hizo mbili ambazo wanataniana kila zake atakapopoteza ama atakapopata baya, ndio hayo waga yanajiri kwa maafisa habari yao. Hii ni AKAM TV, mimi naitwa Marasa Sylvester. Subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku.